Imefika point nime give up, na hata ikisema ikitokea sasa, kwanza sidhani hata kama itatokea kwa sababu tayari ni design kama nimeshaambiwa kwamba bwana wewe bwana una matatizo yako, basi deal with it. Tuta nini? Kwa hiyo hivyo Mwenyezi Mungu ndo.
Sasa ikitokea umeolewa na mume wako atataka mtoto itakuwaje?
Sasa mume wangu ni lazima ajue kwamba huyu binti ana shida. Sasa kama atakuwa anajua shida zangu, then itabidi aishi nazo, kwa sababu huwezi ukawa unampenda mtu alafu hu accept shida zake. Kwa hiyo lazima umpende mtu, umpende na matatizo yake na mapungufu yake na kila kitu. So na mimi pia nimesha accept, nimesema alhamdulillah, kwa sababu nimemtaka kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu akaona kwamba labda sistahili. Kwa hiyo huwezi kumpinga Mwenyezi Mungu. Na ndio maana narudi kusema hivi, hakuna kitu ambacho kinatokea bahati mbaya kwenye maisha. Kila kitu kinatokea kwa sababu. You never know kwa nini Mwenyezi Mungu kaninyima mimi mtoto. Nitawapenda watoto wa ndugu zangu, nitawapenda watoto wa marafiki zangu. Nimeshukuru Mungu, nimesema alhamdulillah, hamna shida. Though kinaniuma, sio kwamba hakiniumi, kinaniuma. Kuna muda nakaa natamani na mimi ningepata wa kwangu, ningembeba, ningempenda, kwa sababu huyo mtoto nadhani angependwa mpaka angechanganyikiwa. Labda Mungu pia anasema wewe nikikupa mtoto utaweza kuchanganyikiwa. So I don't know, nime thank God, I'm okay. Hakuna mtu ambaye hajapitia hiyo age, na mimi sio wa kwanza wala wa pili. Na naweza kusema kwanza pia, kwa nini nimefanya makubwa mangapi mabaya ambayo labda wanaweza wakasema kwamba hii ni ya kunishtumu, ya kunishtumu. Umaarufu nikiwa na miaka, yani chini ya miaka kabisa.
Iseme.
Nisiseme sana.
Mi nitaisema.
Nilikuwa niko under age nilivyopata umaarufu. Na nashukuru Mungu, imefika point kwamba nimeuzoea umaarufu. Na labda kale katoto kangu kaswiti, unaona, labda nikisema kwamba nimeuzoea sasa hivi hakuna kitu kipya ambacho kitanishutua kwenye umaarufu, kwa sababu I've been there, nimeishi na ujua vizuri, najua jinsi gani ya kukabili. Kwa hiyo inafika point lazima pia uachie na wenzako wanaokuja, washine, kwa sababu kila mtu atashine kwa wakati wake.
Washine.
I'm glad kwa sababu watu wanakujaga wanapotea, lakini I'm happy, I'm glad, I'm still there, I'm still there, nipo. Lakini pia unawapa pia na space wenzako. Kwa hiyo ndio maana na mimi waga najuaga, napendaga pia kuna muda unajiweka kidogo nyuma, kwa sababu kimbelembele sana sio kizuri. Mimi sipendi kimbelembele. Kila mtu anapitia foolish age, sijui unanielewa. Kila mtu anapitia foolish age na ni process ya kukua. Hakuna mtu ambaye hajapitia hiyo age, na mimi sio wa kwanza wala wa pili. Na naweza kusema kwanza pia, kwa nini nimefanya makubwa mangapi mabaya ambayo labda wanaweza wakasema kwamba hii ni ya kunishtumu, ya kunishtumu, ya kunishtumu. I was just being a girl, I was just growing up and I'm still growing up. Kwa hiyo kuna wakati wa kila kitu. Sawa. Na inafika point mtu unaona kwamba okay, hichi na kiacha na focus kwenye hichi. Aya, sasa hivi this is not the time to do this, na nitafanya hivi. Kwa hiyo and that is a phase ambayo kila binadamu anapitia. Sasa kwa sababu ni Wema Sepetu anapitia, basi inakuwa ni big deal. Lakini because of course everything I touch turns to gold. Yani anaweza akafanya mtu mwingine akaonekana kawaida, lakini akifanya Wema ndio itachukuliwa kama vile hii ni nafasi ya kuwafanya watu wengine wajue. Yani ni kama vile natolewa mfano. Ni kitu kizuri, sikisemi kwamba ni kibaya, lakini pia kwa namna moja au nyingine mimi pia kinaniangamizaga, kwa sababu naona kwani kuna ubaya gani? Au kwani kuna kitu gani kikubwa? Sijawahi kuua mtu ya Rabbi. Sijawahi kusema kwamba eti namkosea mtu heshima ya Rabbi. Jamani, kwani inakuwaje? Yani hapa inakuwa kwamba kama, yani kama vile yani mimi ndo punching bag, lakini it's okay, nimeshajizoelea na naishi, it's fine. Hakijawahi kunipunguzia chochote kwenye maisha yangu, though kinaniumiza as a human being. Kuna muda sometimes watu wanakuweka kwenye spot ambayo sio, kuna muda watu wanakujudge vinginevyo, na wakati maskini ya Mungu ulikuwa hautaki, yani hauna nia hiyo, but then it's all life, ni ndo ubinadamu. Yeah. Ti kipindi cha 2015, lakini nahisi Sikuwa, labda haikuwa wakati sahihi, kwa sababu nilienda kugombea Singida na nilikuwa nimegombea UWT kipindi kile, mimi nilikuwa na miaka 25 tu. Sasa hivi na miaka 35. Kwa hiyo nadhani kila kitu kinaenda kwa wakati. Niligombea, ila niligombea nikiwa niko na manguli kipindi kile, wakina Martha Mlata, Mheshimiwa Diana Chilolo, wakina Isharoza ambao walipita. Lakini na mimi kwa sababu nilikuwa sijakuwa tayari na labda na umri pia ulikuwa hauniruhusu, lakini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nakipenda sana chama, napenda siku moja na mimi nije kuwatumikia wananchi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi nilishashindaga Miss Tanzania. Miss Tanzania ni mambo ya kujitoa kwenye jamii, kufanya misaada, kufanya na nini, na nadhani humo humo kunaingiliana na nikisema hata safari hii nikichukua fomu hatuwezi jua bwana, lakini sijasema, msije mkanikoti vibaya, nisije wachawi wengi wasije wakaniroga mapema sana, lakini all in all ninapenda ninavyo kuwa niko na participate kwenye mambo ya chama, napenda ninavyosaidia viongozi wangu. Kwa hiyo mwisho wa siku yote ni heri, yajayo yanafurahisha.